Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na still unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, kazi yetu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo tunaidropisha on time, lakini this time tuko live na story ya msanii Harmonize, CEO wa record label ya WCB Wasafi, akiwa amemvisha rasmi pete ya uchumba mchumba wake Kajala Masanja. Of course tunafahamu kwamba mashabiki wanaendelea kushangilia ubingwa na kukabidhiwa kwa kombe la NBS. Nazungumzia mashabiki wa Yanga, lakini msanii Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia timu Konde Gang wanafurahia siku muhimu kabisa, lakini pia ni siku kubwa kabisa kwa msanii Harmonize kuweza kumvisha pete ya uchumba rasmi mchumba wake Kajala Frida. Ebana, ni noma sana. Ebana, tunafahamu kwamba penzi la Kajala pamoja na msanii Harmonize lilikuwa lina misukosuko mingi, waliachana, lakini end of the day msanii Harmonize akaomba msamaha kwa yote ambayo yameweza kuhappen, lakini akafanikiwa pia kumrudisha msanii Kajala katika empire ya Konde Gang, lakini alianza kumrudisha kama meneja, na this time tumeona kwamba msanii Harmonize ameweza kumvisha kabisa pete ya uchumba, kudhihirisha kwamba Kajala pamoja na msanii Harmonize soon wanakuja kufunga pingu za maisha. Ya bana, hongera kwa msanii Harmonize kwa kuweza kuonesha wazi kwa unampenda Kajala, lakini pia shout kwa Kajala kwani ameweza kufumba macho na ameweza pia kuziba masikio kwa wale wote ambao walikuwa wanaongea kwamba Harmonize amfai, Harmonize anataka kumchezea, lakini this time Harmonize ameweza kuwaonesha wapambe wote ambao walikuwa wanayaongelea mapenzi yao kuwa soon atakuja kumuoa Kajala. Na tunafahamu pia kwenye ngoma yake ya I Miss You alisema ndoto yake bado haijapotea, ipo siku atamvisha shela na wanaweza kufunga pingu za maisha. Serena Hoteli ndo sehemu pekee ambayo wameweza kuichagua msanii Harmonize pamoja na mchumba wake Kajala kwa ajili ya kuvishana pete, lakini TVE ni kama mabalozi ambao walikuwa wamehusika kurusha matukio yote live ambayo yalikuwa yana happen katika kipande cha Serena Hoteli, matukio ya msanii Harmonize kumvisha pete mchumba wake Kajala. Ya bana, narudia tena, hongera kwa msanii Harmonize, lakini pia hongera kwa Kajala kwa kuweza kuziba masikio na kutowasikiliza watu ambao walikuwa wanasema Harmonize hakufai. Ya bana, nini maoni yako? Kwani stories zimekuwa nyingi, kuna ambao wanampongeza Harmonize, lakini pia kuna wale ambao wanamwambia Harmonize umezingua kumvisha pete Kajala, kwani kuna warembo kibao haukuweza kuwaona, lakini Harmonize chaguo lake ni Kajala, na ndio maana amempeleka Konde Gang kama meneja wake, lakini pia amempeleka Konde Gang kama mchumba wake, na soon atakuja kuwa mke wake. Bana, mimi sina mengi, lakini kama una chochote ambacho ungependa kumshauri Harmonize ama Kajala Masanja, drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini nikukumbushe tu kusubscribe kwa wewe ambaye bado hauja subscribe. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, yapo kwenye button nyekundu. Hakikisha unayabonyeza na una kliki alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest na Shafii TV Online. Bana, mimi na sign out muda huu, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bana, bye bye.